Wakati sakata zima la kesi ya rapa kutokea pale nchini Marekani likiendelea, kama tunavyojua mpaka sasa hivi bado mashtaka ni mengi, lakini mpaka sasa hivi bado yupo mahabusu ili kuweza kusubiria kesi yake nzima inahusiana na mashtaka ya kufanya biashara ya ngono, lakini pia kulazimisha watu mambo ambao hayataki, lakini pia biashara ya binadamu na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kimezuka ambacho kimetoa maswali mengi sana na watu wamekuwa wakikihusisha kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea kama vile vinajiconnect kwa sasa hivi na watu wengi wanaanza kufunguka. Kama tunavyojua Bongo5 tumeweza kukuletea mambo mengi ambayo yalikuwa yamejificha, lakini tukakuibulia ambayo yamezuka huko Marekani yakihusiana na wasanii. Sasa kuna hili jambo ambalo nimeona nikusogezee ili na wewe uweze kutafakari kuhusiana na sakata zima la P Diddy, lakini pia masuala mazima ya tasnia ya burudani kwa ujumla duniani. Umeona? Kama tunavyojua sakata la P Diddy kuna wasanii wakubwa ambao nao wanahusishwa akiwemo Usher Raymond, akiwemo Beyonce pamoja na Jay-Z. Umeona? Sasa kuna swala zima hapa la kuna watu wameweza kulitoa hili na kuanza kulivalia njuga swala zima la tarehe za kuzaliwa wasanii hawa wakubwa ambao wanahusishwa sana na sakata hili ambalo linaendelea sasa hivi. P Diddy, Beyonce pamoja na Jay-Z. Umeona? Tukianza na tarehe aliozaliwa P Diddy. P Diddy amezaliwa tarehe 4 Novemba mwaka 1969. Huyo ni P Diddy ambaye kwa sasa hivi ndio yupo gerezani mahabusu, hajafungwa bado, ila bado mashtaka yanaendelea pale mahakamani nchini Marekani. Jay-Z yeye amezaliwa tarehe 4 Disemba mwaka 1969. Hiyo ndo tarehe ambayo amezaliwa Jay-Z. Kwa hiyo utaona ni tarehe moja yake yeye pamoja na P Diddy. Lakini ukiachilia mbali watu hao wawili P Diddy pamoja na Jay-Z, Beyonce na yeye amezaliwa tarehe 4 Septemba mwaka 1989. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hawa watu watatu wamezaliwa tarehe moja, tarehe 4, kasoro tu miezi, lakini Jay-Z na P Diddy mwaka ni mmoja, wametofautiana tu miezi. Umeona? Hilo ni swali la kwanza ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Swali la pili ambalo limezua gumzo sana ni vifo vya baadhi ya wasanii au wasanii watatu ambao walifanya vizuri katika miaka ya nyuma. Umeona? Wa kwanza ni Aaliyah. Umeona? Aaliyah ni mojawapo ya mwanamuziki mkubwa sana duniani ambaye alitamba sana miaka ya nyuma. Umeona? Huyu mwanamuziki bwana alifariki tarehe 25 mwezi wa 8 2001. Umeona? Tukiachana na huyo, msanii anayefuatia ni anaitwa Left Eye. Ndio jina lake maarufu. Yeye alifariki tarehe 25 Aprili mwaka 2002. Umeona? Sasa tukiachana na hao mabinti wawili au wasanii hao wawili wa kike, tunakuja kwa nguli na msanii mkubwa duniani ambaye ameweka rekodi ambazo mpaka leo kuna baadhi ya rekodi hazijawahi kuvunjwa, ikiwemo video ambayo imegharimu pesa nyingi sana mpaka sasa hivi, yani rekodi hiyo bado anaishikilia, ni Michael Jackson ambaye kama tunakumbuka alifariki tarehe 25 mwezi wa 6 Juni 2009. Kwa hiyo utaangalia wasanii hao watatu tarehe yao ya kufa ni moja, wametofautiana tu miezi na mwaka. Aaliyah na Left Eye wametofautiana mwaka mmoja. Umeona? Lakini P Diddy, Jay-Z na Beyonce tarehe zao za kuzaliwa, umeona, ni tarehe moja. Wote wamezaliwa tarehe 4. Umeona? Sasa ukiachana na huko kuzaliwa na hivyo vifo, tunakuja kwenye kitu ambacho kimezua tena gumzo, ni album ya Jay-Z ambayo wakati anaitoa watu wengi hawakujaji sana kuhusiana na jina ambayo aliipa hiyo album. Tunajua Jay-Z ametoa album mbalimbali, lakini kuna album ambayo ameipa jina la 4.44. Umeona? Hiyo ndio album ambayo aliipa jina hilo. Umeona? Sasa kipindi inatoka hii nyimbo watu wengi hawakuitilia yani wakati album inatoka watu wengi hawakuitilia sana kwenye swala zima la jina maana yake. Kwa labda ni mtu tu kwa sababu ni msanii ameamua kutunga hizo namba na kuipa album namba hizo kama ndio jina lake, lakini watu hawakujua maana yake ni nini. Sasa kwa sasa hivi sasa watu wakaanza kuconnect dots. Haya mambo yanaendelea P Diddy, umeona siku zao za kuzaliwa wote P Diddy, Jay-Z na Beyonce ni tarehe 4 wote. Umeona? Na kama tunavyojua kuna connection kati ya P Diddy, Jay-Z na Beyonce katika haya masakata ambayo yanaendelea. Umeona? Lakini sasa watu wakaja kurifaa na hii album ambayo ameitoa Jay-Z ni ya kwake. Jay-Z ambayo imeandikwa 4.2 44. Kwa hiyo hapo watu wakajumlisha kwamba huyu ina maana hii alikuwa anamaanisha kwamba ni tarehe ambazo wamezaliwa wao P Diddy, Jay-Z na Beyonce. Umeona? Kwa hivyo hilo ndio sakata ambalo linaendelea mpaka sasa hivi na mambo mengi yameendelea kuzuka kutoka pale nchini Nigeria na nchini Marekani. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi na kuanza kuconnect dots kwamba huenda vifo vya wasanii hawa watatu vinahusiana na swala zima la yani lina ushirikiano au linaendana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi la P Diddy, umeona pale na kesi yake pale nchini Marekani. Kama tunavyojua kuna kesi ya rapa Tupac Shakur ambaye kuna baadhi ya mfano kama 50 Cent ni mtu ni rapa mkubwa pale Marekani ambaye naye alinyoshea vidole P Diddy kwamba anahusika na kifo cha Tupac Shakur kwa sababu katika moja ya nyimbo ambazo Tupac Shakur ambazo alizitoa kuna nyimbo moja ambayo alimdiss P Diddy na mambo ambayo alikuwa anafanya kipindi hicho cha nyuma. Umeona, kuhusiana na zile party zake. Sasa kile kipande alivyokiimba alitaja jina la P Diddy na kujaribu kuonyesha umma kwamba kuna vitu ambavyo P Diddy anavifanya si vya kawaida, lakini watu hawakuvitilia maanani, na baada ya muda mchache kidogo Tupac akawa ameuawa. Kama tunavyojua Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi. Umeona? Kwa hivyo watu wamejaribu kuhusianisha hivyo vitu na kusema kweli inavyoonekana kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha katika tasnia, umeona? Lakini sasa hivi ndio watu wanaanza kuvielewa ambavyo vilishawahi kutokea nyuma, na sasa hivi watu wanaanza kuvielewa. Umeona? Mfano Justin Bieber aliweza kutoa nyimbo ya Sorry, lakini alikuja akatoa nyimbo ya Yum, ni za kitambo, lakini ukiangalia sasa hivi ndio zinazo trend. Ingia hata Boomplay au sehemu katika platform za muziki utaona nyimbo ya Sorry inakuja juu, kwa sababu watu wengi wameanza kujua kwamba kumbe Justin Bieber alikuwa anamaanisha mikasa yote ambayo ilikuwa imetokea huko nyuma, yani mpaka kutafuta jina mpaka kufikia hapo ambapo alipo, vitu vyote ambavyo ameipata. Kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa amepitia huko nyuma ambavyo kwa sasa hivi anaamua kuexpose kupitia nyimbo ambazo by then watu hawakuweza kuzitilia maanani na kujua na nini alikuwa anamaanisha. Lakini sasa hivi kutokana na kitu ambacho kinaendelea, watu ndio wameanza kuona yes, kumbe alikuwa anamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kufunguka sasa hivi baada ya sakata zima au kukamatwa kwa P Diddy na kuwekwa chini ya ulinzi, huku kesi yake ikiwa inaendelea mahakamani. Hao ni ambao wamejili hapo nchini Marekani. Nimeamua kukusogezea hizo ili uweze nayo kutafakari na kuona ni namna gani mambo yanaendelea. Jina langu ni Kashimel Chapo, endelea kufuatilia Bongo5 TV, lakini usiache kutufollow pale Instagram na kuweza kufuatilia habari zote, lakini pia Facebook pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kuweza kukufikishia habari zote za kiburudani, michezo, lakini siasa kwa ujumla, lakini na taarifa na habari kwa ujumla ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Kashimel Chapo, kama nilivyosema awali, endelea kuwa nasi.